Kwa bahati mbaya sana wazungu wamechoma nyumba yao wenyewe. Kwa bahati mbaya sana wazungu wameua uchumi wao kwa mikono yao wenyewe. Kwa bahati mbaya sana wazungu wamechochea mgogoro pasina kujua madhara ya mgogoro husika. Kwa bahati mbaya sana wazungu wanaua watu wao wenyewe. Kwa bahati mbaya sana wazungu wanafadhili vita wenyewe. Kwa bahati mbaya sana wazungu wanajikoroga na wanazidi kulikoroga wao wenyewe. Na katika siasa za dunia Zelensky ni mchanga sana. Katika nyanja za uchumi wa dunia Zelensky ni mchanga sana. Katika swala zima la uongozi Zelensky hana utashi wa uongozi, bado ni mchanga sana. Katika kitengo cha propaganda Zelensky bado ni mchanga sana. Katika kuifahamu vizuri, nahisi Zelensky haifahamu vizuri Urusi. Zelensky haifahamu vizuri Urusi, bado Zelensky ni mchanga sana. Labda pengine alikuwa afahamu uwezo, labda pengine alipuuza ama kudharau uwezo wa Vladimir Putin. Labda pengine aliona Urusi ni kanchi kadogo tu ambako hakawezi kufua dafu, lakini madhara yake yamekuwa ni makubwa mno, na ameendelea kukiri. Zelensky anakiri kwa kinywa chake mwenyewe. Zelensky amekubali kwa kauli yake mwenyewe. Zelensky anatambua ya kwamba hali ni mbaya sana nchini kwake. Anatambua kwamba vikosi vyake, wanajeshi wake wanakufa kila siku, wanajeshi wake wanatekwa kila siku. Anatambua kwamba uchumi wa Ukraine umeanguka kwa asilimia 46 mpaka 50 mpaka sasa hivi. Anatambua kwamba kazi ya kujenga tena ile nchi ni kazi kubwa ambayo yeye mwenyewe hawezi fanya. Anatambua kwamba kazi, uharibifu ambao umefanyika nchini Ukraine, uharibifu ambao amefanya Vladimir Putin nchini Ukraine ni uharibifu ambao unagharimu dola za Kimarekani trilioni 1. Itamchukua Zelensky zaidi ya miaka 30 mpaka miaka 50 kujenga nchi ya Ukraine tena, kurudisha Ukraine katika uchumi ambao unatakiwa. Itamchukua miaka mingi, itachukua vizazi vitatu mpaka vinne kuijenga Ukraine, kurudisha katika hali ya kawaida. Huenda Zelensky alidanganywa kuhusu Urusi. Huenda Zelensky alipotoshwa kuhusu Urusi. Huenda Zelensky huyu Myahudi wa michongo, labda huenda aliamini kwamba Urusi ni kanchi kadogo au ni kakitu kadogo ama ni kamdudu kadogo. Kumbe Urusi ni dubwana kubwa. Kumbe Urusi ni jitu kubwa, nchi yenye uchumi mkubwa, nchi yenye jeshi kubwa, nchi yenye silaha nyingi za kisasa, nchi yenye makombora ya masafa marefu, high supersonic speed, nchi yenye makombora kutoka Baba. Zelensky naisi alipotoshwa ama alidanganywa ama alirubuniwa na Marekani dhidi ya uwezo wa Urusi. Sasa hivi anakubali mwenyewe. Sasa hivi Zelensky amekubali kwa kinywa chake kwamba hali ni mbaya, uchumi umekufa. Zaidi ya raia wa Ukraine milioni 14 mpaka milioni 15 wamekimbia nchi yao. Zaidi ya watu milioni 14 mpaka 15 ambao ni sawa sawa na idadi ya watu wa Burundi ama Rwanda kama sikosei, wamekimbia nchi yao. Angalia jinsi ilivyo, hali ilivyo mbaya sasa hivi tunavyoongea. Haya, twende wazungu walimtia moyo mwanzoni. Wazungu walimfariji mwanzoni. Wazungu walimpetipeti kwamba songa mbele, usikubali nchi kuchukuliwa, endelea. Ndio tumekubali kwa sababu kama umevamiwa lazima ujitetee. Lakini unaangalia unayepigana naye ni nani? Mara ya kwanza kabisa Vladimir Putin alituma proposal ya Zelensky, mimi nataka 1 2 3. Kwanza usijiunge na NATO, pili uache kunyanyasa Warusi walio wengi mashariki na kusini mwa Ukraine. Lakini tatu uitambua Crimea kama ni sehemu ya Urusi. Lakini nne vile vile utambue majimbo mawili ya Donetsk, majimbo ambayo yana utajiri mkubwa wa makaa ya mawe, uyatambue kama inavyotakiwa. Lakini pia vile vile azingatie masharti mengine, yani aukumbuke au rejee mkataba wa Partition Treaty, mkataba uliofanyika mwaka 1991, 92 na 97. Lakini vile vile Zelensky akawa amejazwa kiburi na Marekani kwamba aendelee kupigana. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Urusi ana jeshi kubwa, na Urusi wamezoea vita, na Urusi hawaogopi vita, na Urusi wana uchumi mkubwa, wanazijua siasa za dunia, wanajua propaganda za dunia, wanamjua Marekani alivyo, wanaijua Ufaransa, wanajua Uingereza. Kwa hiyo pale ilipo ni kwamba Urusi anapigana zaidi na zaidi ya mataifa yasiyopungua 40 ndio Urusi anapigana. Haya, Umoja wa Kimataifa, Marekani, Canada, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani wakajitia kimasomaso na Umoja wa Ulaya, Umoja wa Manyang'au, Umoja wa Matapeli, Umoja wa wanyonyaji, wakajitoa front kwa maana kwamba eti wanamwekea vikwazo Vladimir. Lakini vikwazo haviwezi kusaidia. Mtu anapoamua, mtu anapokuwa na adhima ya kufanya kitu, aangalii vikwazo, angalia sala, yeye anasonga mbele tu. Wamemwekea vikwazo vingi sana Vladimir Putin, lakini nini kimetokea? Nini kimetokea? Kwa hiyo Zelensky anatakiwa afahamu kwamba vita ni uchumi. Lazima wamwambie washauri wake kwamba vita ni uchumi. Kama huna uchumi huwezi pigana vita.
Lazima afahamu ni kama huna uchumi ni ngumu sana kwa taifa lako kupiga vita. Na kama huna uchumi vile vile, na vita pia sio uchumi, na vita sio uchumi tu. Kwa maana ukiangalia pia, ndio maana mpaka sasa hivi ukiangalia Ukraine inateseka, wanapata shida, wanahangaika, wanakufa, wanapigwa hovyo, hali ni mbaya, uchumi umekufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu vita pia lazima uwe na jeshi bora. Huwezi ingia kama una jeshi bora. Vita ni pamoja na kuwa na jeshi kubwa, sio tu bora, uwe na jeshi bora, lakini pia una jeshi kubwa. Sasa ukiangalia mtu ambaye ameingia naye vitani, ambaye tunazungumzia sasa hivi ni taifa la Urusi, wana jeshi kubwa. Ana jeshi ambalo tulipo, jeshi ambalo lipo, ana jeshi la watu wasiopungua milioni 1.5, au ni jeshi ambalo lipo. Kuna jeshi la akiba. Kwa hiyo vita pia sio tu jeshi vile vile. Vita pia ni pamoja na uwe na silaha nzito, silaha za kisasa, silaha za masafa marefu, masafa ya wastani. Sasa ukiangalia Urusi ana makombora ya masafa marefu, ana makombora ya nyuklia, ana makombora ya masafa ya kati, ana ndege za kivita za kisasa, ana high supersonic speeds weapons. Urusi ana jeshi kubwa. Kumbuka Urusi ni taifa la pili. Taifa la pili kwa kuwa na jeshi kubwa duniani, la pili. Haya, na pia vita sio tu uwe na silaha, uwe na washirika wanaoeleweka. Sasa wewe unaweza ukaingiaje vitani kama huna washirika wanaoeleweka? Sasa angalia Ukraine, wenzake wamemwacha, manake Marekani anampa silaha Ukraine, Marekani anampa pesa Ukraine, Marekani anamsupport kwa maneno, sio kwa vitendo. Vita lazima mtu usapotiwe, uwe na washirika, uwe na marafiki ambao watakuunga mkono mwanzo mwisho, watakuunga mkono aidha kwa jasho ama kwa damu, sio tu kwa pesa. Sasa anachofahamu Marekani kwamba yeye anakuta anampelekea kwa mfano mpaka sasa hivi ametenga, amempa bilioni karibia 60, bilioni karibia 60 amepewa Ukraine. Anapewa na ndege pia Ukraine za kivita, anapewa na baadhi ya silaha za zamani za miaka 70, miaka 30 anapewa. Lakini pia anasaidiwa na maneno pia. Marekani haitakiwa apeleke vikosi ama apeleke wanajeshi 5,000 pale, apeleke wanajeshi labda wanajeshi 20,000 au wanajeshi 10,000 au wanajeshi hata 30,000 waende wakamsaidia Ukraine. Lakini Marekani ipo kimya, yeye anaongea tu pembeni na vikwazo peke yake. Kwa hiyo vita ni washirika, vita ni washirika. Huwezi ingia vitani kama huna washirika wanaoeleweka. Sasa changamoto kubwa ni kwamba mpaka sasa hivi tunavyoongea, uchumi wa Ukraine umekufa. Uchumi wa Ukraine umeshakufa mpaka sasa hivi. Watu zaidi ya milioni 14 wameshakimbia nchi yao. Watu zaidi ya milioni 4 mpaka milioni 5 hawajulikani walipo. Watu wamekufa kila siku, watu wanakufa 50 mpaka 100. Majimbo yamechukuliwa, Donetsk imechukuliwa yote ile. Luhansk imechukuliwa yote ile. Kherson imechukuliwa, Odessa imechukuliwa, na Izum kule kaskazini kabisa mashariki mwa Ukraine pia imechukuliwa vile vile. Yaani asilimia 20 ya ardhi ya Ukraine iko chini ya vikosi vya Urusi, asilimia 20. Na akiendelea kuwa mbishi, maana ni kwamba tutegemee ardhi zaidi kuchukuliwa. Kwa hiyo vita vinataka mikakati. Vita vinataka uzoefu. Vita vinataka uwe na jeshi, uwe na washirika. Sasa angalia uchumi wa dunia sasa hivi, Ulaya nzima mfumuko wa bei umefika asilimia 40. Mfumuko wa bei Ulaya nzima asilimia 40 umefika. Haya, juzi jana juzi tuseme Umoja wa Ulaya umekubaliana kwamba tumwekee vikwazo awamu ya sita. Awamu ya sita wanamwekea vikwazo Vladimir Putin. Na moja ya vikwazo kwamba ifikapo mwishoni mwa mwaka 2022 Umoja wa Ulaya umekubaliana kupunguza au umekubaliana kutokukubaliana kupunguza asilimia 90 ya utegemezi wa mafuta kutoka Urusi. Wamekubali, lakini maana ni kwamba kutoka hivi tunavyoongea mpaka miezi 6 baadaye bado Umoja wa Ulaya utakuwa unafanya biashara na Urusi. Mpaka sasa hivi tunavyoongea bado Umoja wa Ulaya utakuwa unafanya biashara na Urusi, watakuwa wananunua mafuta Urusi. Watakuwa bado wanahitaji mafuta, wanahitaji bado gesi, bado wanahitaji mbolea, bado wanahitaji nafaka. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado, maana ni kwamba mfadhili mkubwa bado Umoja wa Ulaya unafanya biashara na Urusi, lakini uchumi umekufa Umoja wa Ulaya na unaendelea kufa. Huko Ukraine uchumi ndio usiseme, ukienda Marekani mfumuko wa bei umepanda zaidi, ukienda Ulaya mfumuko wa bei ama data price inflation imefika 8% ambayo ni kubwa zaidi, lakini Ulaya nzima mfumuko wa bei umefika 40%. Maisha yamekuwa magumu mno, waba mafuta, waba gesi, waba chakula na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa Zelensky anatakiwa afahamu tu kwamba vita sio maneno. Vita ni uchumi, vita ni propaganda, vita ni teknolojia, vita ni washirika. Sasa Zelensky apunguze kuamini kwamba vita ni maneno. Vita vinahitaji kiongozi ambaye yuko serious, kwa sababu kumbuka na sasa hivi ana chaguzi lingine. Kitu pekee ambacho Zelensky anacho ambacho amebakiza sasa hivi ni kwamba anatakiwa asalimishe majeshi yake.
Kitu pekee ambacho Zelensky amebaki nacho, anatakiwa akubali matokeo kwamba amekubali, ameshindwa, na majimbo yote yale ambayo amechukuliwa yote yale amwachie tu Urusi. Lakini vile vile afahamu ya kwamba ni kwamba Marekani hawezi kuisaidia Ukraine miaka yote. Umoja wa Ulaya hawezi kumtetea Zelensky miaka yote. Itafika sehemu tu atachoka, na kwa sababu vita hivi vinaathiri sana uchumi wa dunia, vimeathiri sana uchumi wa Ulaya, vimeathiri sana uchumi wa Marekani, vimeua uchumi wa Ukraine. Afahamu Zelensky hawezi kusaidiwa wakati wote, sababu sasa hivi ana uhaba wa jeshi, hana jeshi Zelensky sasa hivi. Jeshi lake limeshaisha na wanaendelea kuisha, sababu kila siku wanakufa wanajeshi 20, 30 mpaka 50 kwa siku moja, mpaka wanajeshi 100 wanakufa kwa siku moja, sababu Urusi ana jeshi kubwa. Kwa mtu anayepigana naye ni dubwana kubwa, ni dude likubwa. Kwa hiyo afahamu ya kwamba ana njia mbili kama sio tatu. Njia ya kwanza, Zelensky anatakiwa akubali matokeo kwamba ameshindwa vita. Asiendelee kung'ang'ana, sababu unavyozidi kung'ang'ana ndivyo anavyozidi kuumia, anaumiza wananchi wake, anaharibu uchumi wa nchi yake, anaharibu uchumi wa Ulaya, anaua wanajeshi wake, inamuingiza. Yani kadri anavyozidi kupigana Zelensky ni kwamba nchi inazidi kupotea katika ramani ya dunia. Kadri anavyozidi kupigana ndivyo anavyozidi kupoteza ardhi, sababu angekuwa Zelensky anapigana alafu anakomboa majimbo, anamrudisha nyuma Urusi. Lakini cha ajabu ni kwamba Zelensky anapigana lakini Urusi anazidi kuchukua maeneo mengi zaidi. Yaani kadri Zelensky anazidi kupigana ndivyo hivyo hivyo Urusi anazidi kuchukua maeneo mengi zaidi. Angalia amechukua Odessa, bandari ya Odessa iko wapi sasa hivi? Angalia kule tuseme kule wapi? Donetsk kule, angalia huko Luhansk huko, angalia huko Kherson huko, angalia huko anazidi kuchukua maeneo. Kwa hiyo kadri siku na miezi ama mvua jua inavyozidi kukatika ni kwamba ndio hivyo hivyo eneo la Ukraine linavyozidi kuchukuliwa na Urusi. 20% ya eneo la Ukraine lote limechukuliwa na Urusi. Sasa maana yake ni nini sasa? Maana yake ni kwamba Zelensky anazidi kupoteza zaidi. Watu wanakuwa waelewi tu, watu wanakuwa wabisha waelewi, lakini Zelensky huenda pia anaponzwa. Anaponzwa na Marekani, anaponzwa na Uingereza, anaponzwa na Ufaransa, sababu wanamtia moyo, wanampa silaha, wazidi kumchochea, lakini mwisho wa siku ni kwamba Ufaransa hayuko apigane vita Ukraine. Uingereza apigane vita Ukraine. Marekani apigane vita Ukraine. Wote hao wako majumbani mwao, wanajenga, wanalinda uchumi wao, japo uchumi umeanza kufa pia. Kwa hiyo ni kwamba Zelensky kilichobaki ni kitu kimoja tu. Asalimishe wanajeshi wake, asalimishe silaha zake, ashushe silaha chini, akubali kwamba yameisha, akubali kwamba ameshindwa, atafute namna ya kukaa mezani na kuongea vizuri na Vladimir Putin. Zaidi ya hapo ataendelea kuumia na kupoteza zaidi majimbo yake, sababu majimbo yazidi kuchukuliwa. Sasa bora lipo uendelee kupigana huku naumia. Sasa anataka afe na tai shingoni. Kwa hiyo ni ngumu. Kwa hiyo kwamba anachagua uchaguzi mmoja tu, akubali ajisalimishe ama asalimishe, sababu kila siku wanajeshi wanazidi kutekwa. Kila siku wanajeshi wanazidi kutekwa, wanapigwa, wanauawa, wanatekwa, wanapelekwa Urusi. Sasa ukiangalia mpaka sasa hivi wanajeshi zaidi ya 4,000 wamekamatwa, wako chini ya vikosi vya Urusi. Sasa maana yake ni nini? Maeneo yanazidi kuchukuliwa, wako chini ya Urusi, maana yake ni. Kwa hiyo anatakiwa awe makini sana, akubali aishe, wakae meza moja, waongee, wazungumze. Asante sana, ulikuwa nami Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Tunasema ukuu wa Mwafrika basi udumu milele ndani yetu katika Mungu. Lakini koti la babu siku zote huwa alikosi ugoro. Unapoona mwenzako anataka kupata riziki, basi chonde chonde usizibe riziki za wenzako. Vita bado vinaendelea, uchumi bado wa dunia unaendelea kuyumba, hali bado ni mbaya. Hatujui vita vitaisha, lakini kuisha kwa vita hivi ni Zelensky akubali matokeo, Marekani akubali matokeo, Umoja wa Ulaya akubali matokeo. Lakini wakiendelea kushindana hivi, tutegemee maajabu zaidi baadaye. Asanteni sana.